Gilly Bonny Online TV.
Kwa maoni yangu nilifikiri ingekuwa ni mimi ndio mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nisingewahisha huu mchakato wa kuwafukuza hao wabunge, kwa sababu kwanza inaleta sintofahamu katika kuwafukuza kwenyewe. Sintofahamu yenyewe ni kwamba wameshakaa mwaka mzima na zaidi wako kule, hamjachukua maamuzi. Lakini jambo jingine ni kwamba wameshakwenda bungeni, wameshatumia fedha za wananchi katika malipo na ya posho na vikao na nini na si na posho zao za mwezi za jimbo nani za mwezi, sio za jimbo kwa sababu ni wanani, halafu wametumia pesa za walipa kodi, halafu mnakuja mnaondoa, mnawafukuza, halafu sasa sijui ndio mpeleke watu wengine. Hiyo nayo inawatia dosari CHADEMA. Kwa sababu gani? Kama ni watu ambao wana focus kwenye kuisaidia taifa, kama CHADEMA wana focus kwenye kulisaidia taifa na watu wake katika matumizi mabovu ya rasilimali za walipa kodi wa nchi hii, kitendo hiki nacho kinaweza kuhesabika kwamba na wao ni sehemu ya wale ambao wanatumia vibaya madaraka yao, siasa zao, kuendelea kutumia vibaya rasilimali za Watanzania. Kwa hiyo sasa mimi kwa maoni yangu ilitakiwa CHADEMA wawe na subira. Wangeendelea kusubirisha mchakato wa kutoa maamuzi ya kuwafukuza hawa wabunge. Wangeendelea kufanya siasa zao za huku na huku, wanagusagusa ili wasogeze muda angalau ifikie kusogea, angalau maamuzi yangetoka mwaka 2024 mwishoni au 25, mwaka 2025 mwanzoni, kabla labda ya mwezi wa 6, hafu ndo wangewafukuza pale. Ndio wangekuwa wamejitengenezea heshima kubwa na wangekuwa na sababu ya kwenda nayo kwa wananchi kwamba sisi tumeamua tusiwafukuze hawa kwa ajili ya kulinda matumizi mabaya ya rasilimali za wananchi maskini ambao wanajikusanya kwa ajili ya kwenda kuwasaidia kuwalipa viongozi mbalimbali na watendaji mbalimbali ili waweze kuitumikia nchi na kupeleka maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tukasema tuwaache kwanza wamalize hawa kuliko kuwakatisha hapa alafu tupeleke kundi jingine. Ni kama kwamba umefanya uwanja wa bunge au siasa sehemu ya kipato. Kwa maana hiyo tayari kwa kuangalia huo mwelekeo ulivyo, CHADEMA wanaendelea kujibomoa wenyewe, kwa sababu wananchi sasa hivi watajadili kwamba sasa wamewafukuza hawa halafu wapeleke watu wengine, what is this? Hiki ni kitu gani? Halafu hawa ndo wanakuja kutuhubiria sisi kwamba matumizi mazuri, lazima tufanye maendeleo kwa sababu ya kutumia vizuri rasilimali za nchi kwa utaratibu huu. Hapo ndo na wao wamejisigina wenyewe kwa kidole chao wenyewe au kwa jiwe lao wenyewe. Ndio maana nikasema tusitegemee au tutarajie kuona anguko la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA miaka 10 15 ijayo kwa sababu hiyo au kwa maana hiyo.
Okay, sawa. Na Halima Mdee amesema kwamba alichokifanya Mbowe anajua kwamba ni uhuni. Hii kauli ya uhuni unaweza ukaitafsiri vipi kama mchambuzi, kumwambia aliyekuwa mwenyekiti wake ni maamuzi ya kihuni?
Asante ndugu mtangazaji, umepozi swali zuri sana hilo. Sasa na mimi kama mtaalamu wa mawasiliano na matumizi, mtaalamu wa mawasiliano na matumizi sahihi, matumizi mazuri ya akili hisia. Sasa natumia utaalamu wangu huu ambao ni wa asili katika kutoa maelezo yangu au kutoa maoni yangu kihisia. Kwanza ndugu mtangazaji, neno uhuni sio jambo zuri. It's like a gang.
Gang, yani kule Ulaya na Marekani neno gang linatumika, ni wahuni ambao ni watu hawana thamani. Ni wahuni wana tabia mbovu mbovu, vibaka, waporaji, majambazi, ndio wanaitwa gangs, yani wahuni. Halafu tena nani tena nashukuru nitaliunganisha katika hilo, kuna jambo nasikia kuna kitu kinaitwa gang. Gang. Nafikiri nao umeshakisikia ndugu mtangazaji.
Naam.
Sasa hii kitu kuitwa si Sukuma gang au gang, kundi la Watanzania wanaanza, huo ni ubaguzi. Yaani kumuita mtu muhuni maana yake ni kwamba umeshamclassify kwamba hana thamani, vitendo vyake ni vya hovyo, havina utu, ni vya ukatili. Yaani imejumuisha mambo mengi na unyanyasaji wa kila aina. Kwa hiyo ndo neno uhuni limebeba mambo hayo, yaani udhuluma, ujambazi, uporaji, hivyo ndo tafsiri ya uhuni. Sawa. Kwa hiyo hata hao wanaoitwa sijui gang, si hapa baada ya Rais Magufuli kufariki wakaanza ikatokea ka msemo Sukuma gang, si gang. Huu ni haya ni maneno ya hovyo sana yalitumika miaka ya kabla ya mwaka 60 kabla hatujapata uhuru. Yalikuwa yanatumika na wakoloni haya. Umeona? Yalikuwa yanatumika na wakoloni kuwadhalilisha wale watu waliokuwa na hangaika, waliokuwa wanapambana na mfumo wa ukoloni. Sasa hata sasa hivi unavyoona ni gang, ni some sort of watu ambao ni kama ni naweza nikawaita ni vibaraka au wakoloni weusi, wanatumia lugha hiyo kuwabagua baadhi ya Watanzania ili waonekane hawafai. Lakini maana ya uhuni au gang, kabla sijaja kwenye hii hoja ya kina Mdee na Mbowe. Gang, unaposema kwamba gang au ikatajwa Sukuma gang, maana yake ni kundi la wahalifu. Kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema an organized group of criminals, yaani ni kundi la wahalifu. Sasa wakazi, yani kundi la wahalifu huwa halitaki kuishi kwa namna ya kawaida tu. Sasa inatajwa kundi la wahalifu, halafu wahalifu hawashughulikiwi na vyombo vya dola. Maana yake ni kwamba sasa hiyo jamii inaviambia vyombo vya ulinzi na vya dola, vya sheria vishughulike na kundi hili lote kabisa, ili lishughulikiwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni kundi la kihalifu, majambazi, waporaji ndo hao. Kwa hiyo hata hao wanaoitwa si gang au Sukuma gang wasifurahie kwa kuitwa Sukuma gang. Ni sifa mbaya sana. Waende wakaitafuta tafsiri. Wanatakiwa waikatae hiyo kuitwa Sukuma gang au nini. Ni ubaguzi. Huo ni ubaguzi wa matabaka, ni ubaguzi wa kuwadhalilisha watu. Katiba hii imesema ibara ya 13. Naomba nisome ndugu mtangazaji, tena hapo umenikumbusha vizuri sana. Ibara ya 13 nafikiri 13 13 1. 13:1 inasema, ibara ya 13:1 na 2 nasoma zote. Watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Kifungu kidogo cha pili kinasema kifungu kidogo cha pili kinasema ibara ndogo ya 6 kifungu cha che. Ibara ndogo ya 6, ibara ya 13 ibara ndogo ya 6, kwa madhumuni ya kuhakikisha usawa mbele ya sheria, mamlaka ya nchi itaweka taratibu zinazofaa au zinazozingatia misingi kwamba, ndo nakwenda ukisoma hicho cha inasema ni marufuku kwa mtu kuadhibiwa kwa sababu ya kitendo chochote ambacho alipokitenda kumdhalilisha. Hapa kwenye kumtweza na kumdhalilisha ndio hiyo sasa uhuni, neno wahuni, muhuni inatumika. Hiyo ni kudhalilisha au kumtweza mtu au kuitweza jamii fulani. Sasa bahati nzuri ndugu mtangazaji, Nasikia kuna jopo la wanasheria wasiopungua 20 wamejikusanya, wanatafuta ushahidi kwenye mitandao ya kijamii matumizi ya neno gang limetumika, ili baadaye waje kuliuliza mahakamani na wahusika waje kulitolea maelezo. Angalau hiyo, na mimi nimesema wanasheria hawa wamefanya jambo zuri sana kwa kulinda katiba hii, kwa sababu ndani ya jamii yetu hatuwezi kuwa tunabaguana kwa maneno ya kidhalimu ya kikoloni ambayo walifanya na wakoloni kwa ajili ya kutubagaza, kututweza, kuna kutudhalilisha Watanzania. Kwa hiyo sasa narudi kwenye hizo kauli za kina Mdee na Mbowe, ziko humu hapa kwenye hiki kifungu nilichokisoma. Yaani wanatwezana wenyewe na kudhalilishana wenyewe, kwa sababu hao ni viongozi wakubwa kwenye chama kama unavyojua nafasi zao. Kwa hiyo inawezekana wao wanajua kila mmoja wanajuana kwa sifa na tabia. Kwa hiyo wanaporushiana hayo, sisi huku repercussion yake tunatafuta tafsiri ambayo tunakwenda kuiona kwamba wanadhalilishana na wanavuana nguo wenyewe. Kwa hiyo kwa kusema huyu anatamka huyu muhuni na huyu muhuni, wote wale ni viongozi, walikuwa viongozi wa CHADEMA. Kwa hiyo ni jambo liko wazi tu kwamba wote wale wanajuana walichokuwa wanakiamini na kile na yale walikuwa wanayapanga, ndio hayo wanaendelea kuitana uhuni uhuni. Hawakutegemea kwamba wangefikia kwenye hatua hiyo.
Gilly Bonny Online TV.